Wasikilizaji wa SUA FM, siku hii ya uchangia damu kwa wachangia damu ni kwamba ni wiki ambayo leo inahitimishwa kimataifa na kitaifa, na lengo la siku hii ni kuwatambua wachangiaji damu duniani ambao wanachangia damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu na wale wenye uhitaji. Kwa hiyo lengo kuu ni kuhamasisha wananchi kuhusu umuhimu wa kuchangia damu na nini maana ya kuchangia damu na mazao yake, ili kuokoa maisha ya wale ambao wenye kuhitaji damu katika mahospitali yetu nchini na hapa Morogoro Manispaa kwa ujumla. Swala kubwa la msingi la kwanza ni utayari, kwamba tunatoa wito kwa wananchi, pamoja na hayo aliyozungumza kama vigezo kwa upande wa taratibu zetu za uchangiaji damu, lakini swala la utayari ni swala muhimu sana. Yaani wananchi wanapaswa kujenga ile dhana ya kuwa na kuchangia damu, kwa kuwa unapochangia damu huhitaji malipo yote. Watu wengi wanakuwa na ile dhana kwamba anapofanya shughuli yote au kutoa huduma fulani lazima iwe na malipo, lakini katika hii dhana ya kuchangia damu, sisi kama nchi na kama serikali, damu haiuzwi na wala hainunuliwi. Kwa maana hiyo, mchangiaji anapaswa kujitoa yeye mwenyewe kama yeye mwenyewe kwa nafsi yake na kwa hiari yake na kwa msukumo aliokuwa nao, pamoja na vigezo ambavyo mratibu amevisema katika hii dhana ya kuchangia damu. Natoa tu wito kwa wananchi wa Manispaa Morogoro, tujenge tabia ya kuchangia damu, kwa kuwa kama mwenzangu alivyosema, uhitaji ni mkubwa, na lengo kuu la kuchangia damu ni kuokoa maisha. Kuna kuokoa maisha kwa kutumia dawa na kuna kuokoa maisha kwa kutumia damu. Dawa utanunua dukani, utameza kama ya malaria au ya typhoid na kadhalika, lakini damu huwezi ukainunua, na damu ni zawadi ya Mwenyezi Mungu, iko mwilini mwako imewekwa, lakini pia yule mwenye uhitaji nako anapaswa kusaidiwa kwa vile ambavyo anahitaji. Kwa hiyo niwatie hima au shime ndugu wananchi wa Manispaa Morogoro, wale wenye vigezo na walioguswa na wanaoguswa, wafanye jitihada za kujitoa kuhakikisha kwamba yule ambaye ana uwezo kutoa damu basi afanye hivyo, kwa sababu anapotoa damu anaokoa maisha mwingine ambaye mwenye kuhitaji. Na nirudie kusema tena, uhitaji wa damu ni mkubwa mno, na katika swala la kiserikali linatoa changamoto kubwa, kwa sababu uhitaji ni mkubwa kuliko damu inayopatikana, na ndio maana kunakuwa na hamasa mbalimbali katika matamasha, katika mashule, katika taasisi na hata katika watu binafsi. Tunawahimiza yule ambaye ameona ameguswa, anaona katika hali yake ya afya Mungu amemjalia afya njema na ana uwezo kutoa damu, basi ajitoe, awasaidie yule mama mjamzito alijifungua, yule mtu aliyepata ajali kutoka mbali, wengine kutoka Mwanza, Arusha, ambaye hawana ndugu Morogoro, anahitaji huduma ya damu. Basi inapotokea amepata changamoto ya kutaka damu, sisi wananchi wa Morogoro ambao tuko majirani hapa tuwasaidie, na maeneo mengine ya majirani ambako kuna kuwa na uwezekano kwa mahitaji ya damu, basi hawa watu wenzetu tujitoe kuwasaidia wale ambao wenye mahitaji ya damu, kwa sababu damu ni uhai na damu inaokoa uhai, inaokoa maisha. Niwaondoe hofu wananchi kwamba kuchangia damu ni salama, hakuna madhara yote. Hayo maneno labda yanaongelewa kwamba ukitoa damu unapaswa utoe damu mara kwa mara kwa sababu damu inaongezeka kwa haraka, kisayansi hayana ukweli wowote na hayajawahi kuwa katika utaratibu wa maandishi ya kisayansi, kwa maana kwamba kuwagopesha wananchi au kuwagopesha wale ambao wenye nia ya kuchangia damu kwamba hiyo hali inatokea, si kweli. Na kuchangia damu ni salama, kama mwenzangu mtaalamu wa maabara alivyosema kwamba ukikidhi vigezo unaweza kuchangia damu kusaidia wenye wahitaji na ukabakia bila madhara yote. Mimi mwenyewe hapa nilipo nimeshachangia damu mara nyingi tu, na hadi sasa hivi sijapata madhara yote, na maisha yangu yanaendelea kama kawaida, sijapata madhara yote.
Na hakuna masharti kwamba ule mchicha sana.
Na hakuna masharti yote, kwa sababu unapochangia damu kama mwenzangu alivyosema mtaalamu, ni kiasi kidogo sana. Binadamu ana damu zaidi ya lita 5.5 na 6. Unachotoa pale ni kama nusu lita, kiasi kidogo sana, mililita 500, 450, ambayo ni kiasi kidogo mno. Ni sasa na wewe umekata na jeraha ukatoka damu, baada ya pale ukapona, huwa hatuna masharti yote. Kwa hiyo, na kama mtaalamu alivyozungumza kwamba hatutoi damu kwa mtu ambaye tayari ana upungufu wa damu. Tunatoa damu kwa mtu ambaye damu anayo ya kutosha, Ambayo hata akitolewa haitampa madhara yote kwa kukosa damu. Huwezi kumtoa damu tumie damu labda 10, 9, 8. Unamtoa damu mtu ambaye hemoglobin level yake inazidi 12 kwenda juu, ambako hata akitoa hiyo 450 mils bado itakuwa salama na ataishi bila shida yote. Kwa hiyo ndugu wananchi, hakuna madhara yote ambayo muhusika au mtoaji damu anaweza kayapata baada ya kutoa damu. Kwa hiyo nawahimiza ndugu zangu tuchangie damu, kwa kuwa wananchi na ndugu zetu kina mama wana uhitaji mkubwa wa damu. Hospitali ya mkoa ya rufaa ina uhitaji mkubwa wa damu. Kwa hiyo pale fursa inapotokea ya kuchangia damu, tunaomba msukumo uwe mkubwa, watu waguswe. Sisi wananchi wa manispaa Morogoro tuguswe, ambao tuna vigezo, tuweze kuwachangia ndugu zetu, na ni moja ya sadaka katika maisha yetu kwamba unapomchangia mwenzio ni kwamba unatimiza lengo ambalo Mwenyezi Mungu amekujalia kusaidia wengine.
Kuna kiwango cha damu ambacho binadamu anatakiwa awe nacho, kikizidi labda ni tatizo, na kama ni tatizo anatakiwa atumie njia gani? Labda atumie njia ya kwenda kutoa itakuwa ni suluhisho kwake, au atumie dawa ili aweze kupunguza ile tatizo la kuwa na damu nyingi mwilini.
Kwa kuwa mada ya leo inahusu uchangiaji damu, hilo swala la kuwa na damu nyingi ni sawa, kuna wakati inatokea hali kama hiyo, lakini mahospitali yetu na wataalamu wetu wana utaalamu wa kutoa maelekezo gani ambayo mhusika anapaswa kuyafanya ili kuhakikisha damu yake isiwe nyingi sana na au isipungue sana. Kwa hiyo swala la matibabu na jinsi gani damu inatakiwa iwe mwilini ni swala la kitaalamu ambalo wataalamu ambao wamekuwa katika mahospitali yaliyopo katika manispaa Morogoro wana ufahamu mzuri wa kuweza kushauri wananchi kuhusu hilo.
Mgonjwa ambaye anahitaji kulipia damu au mgonjwa ambaye ana uhitaji na damu huwa anafuata vigezo gani kuweza kupata hiyo damu, au anakuwa analipia, utaratibu gani unakuwa unafuatwa ili aweze kuchangiwa?
Kwanza ndugu mtangazaji, damu haiuzwi. Naomba kusisitiza hilo swala, damu haiuzwi na damu hailipiwi. Sera ya serikali, damu ni huduma ya bure. Mchangiaji anapaswa kutoa bure na mtumiaji anapokea bure. Hakuna malipo yote ambayo aidha mchangiaji anapaswa kulipwa au mpokeaji damu anapaswa kulipa ili aweze kupata huduma hiyo. Na vigezo vya kupokea damu viko vingi na vinatokana na utaratibu wa kitabibu ambao umewekwa kuhusu mgonjwa gani na wakati gani anahitaji damu. Na si damu peke yake, kuna damu na mazao yake. Damu yenyewe kama ilivyo, tunaita whole blood, au anaweza kuhitaji damu ya sehemu ya damu ambazo zitahitajika kwa kipindi kile, frozen plasma au fresh plasma au chochote ambacho kwa kipindi kile kwa hali ya mgonjwa kulingana na diagnosis au ugunduzi wa ugonjwa na mahitaji ya mgonjwa ndivyo itakavyofanyika kumpa mgonjwa. Kwa hiyo kuna vigezo maalumu kulingana na utaratibu wa kitiba ambao unafanya huyu mgonjwa kwa wakati huu lazima aweke damu. Kwa hiyo damu haiweki kiholela, lazima kunakuwa na utaratibu maalum ambao upo kitaalamu ambao unaotaka huyu mgonjwa apewe nini na wakati gani na kwa kiasi gani.
Vigezo vinavyohitajika kwa mtu ambaye anachangia damu, cha kwanza tunaangalia umri unaanzia 18 mpaka 60. Pili, uzito usiopungua 50 kilo. Kingine, magonjwa ya kudumu. Kwa maana unaposema magonjwa ya kudumu kama kisukari, pressure. Kingine pia kwa upande wa mama zetu akina dada pia wasio wananyonyesha, mnyonyeshaji pia haruhusiwi kuchangia damu, mjamzito pia hachangii. Hivyo.
Kwa kawaida mtu akishatoa damu hakuna madhara yoyote ambayo anaweza kupata, kwa sababu kiasi cha damu ambacho kinatolewa ni kiasi ambacho kitacho, kwa sababu kabla ya kutolewa damu huwa tunampima kiasi cha damu alichokuwa nacho. Kwa hiyo kama vigezo anavyo, ile damu yake inaweza kutosha na ya kutoa, kwa hiyo inakuwa hakuna shida yoyote.
Hospitali ya SUA ambayo iko hapa hapa katika chuo kikuu cha Sokoine cha kilimo SUA. Twende kwa laboratory in charge hapo. Mwaka jana, mwaka juzi kuna mabonanza mbalimbali yanakuwa yanafanyika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zoezi hili linakamilika kwa kuwashirikisha taasisi mbalimbali ili kuhakikisha kwamba zoezi hili linakuwa linaenda.
Umuhimu au ni kwa nini hasa mnakuwa mnachagua labda taasisi mfano Mzinga au halmashauri kuhakikisha kwamba zoezi hili linaenda, na umuhimu wake ni nini kuwashirikisha taasisi?
Ya, nashukuru sana. Sisi ni SUA na tunashirikiana na taasisi nyingine za kiserikali na zisizo za kiserikali kwa lengo la kusaidia wagonjwa au wananchi wale wenye uhitaji wa damu. Kwa hiyo ikiwa kama SUA hospitali tunatumia hizo platform za mabonanza, tunatumia platform za maadhimisho ya siku ya Edward Moringe Sokoine kumbukizi, ambayo tunaitumia kwa ajili ya kuhamasisha watu na kudoneti, na tuna kiasi cha damu ambacho huwa tunakipata huwa tunagawa katika hospitali hizi kubwa mbili, ya Mzinga na hospitali ya mkoa. Ya, kwa sababu sisi wenyewe huwa tuna uhitaji tukiwa na wagonjwa ambao wanahitaji damu. Kwa hiyo tunawasiliana na wenzetu wa Mzinga na hospitali ya mkoa, kwa sababu wao wana hiyo unit ya blood bank pale. Kwa hiyo tuna collaborate hivyo. Uhitaji mkubwa sana wa damu, kwa sababu kama daktari alivyozungumza kuwa kuna uhitaji kwa kina mama wanaojifungua ambao kila siku wanajifungua. Kuna changamoto hizi za ajali, kuna magonjwa mbalimbali ambao wagonjwa wanahitaji hizo damu ili warudi katika hali yao ya kawaida. Kwa hiyo nani ambaye anapaswa kutoa damu? Ni sisi, mimi, wewe na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo ni swala la kiimani zaidi kuwa na moyo wa kusema kuwa hichi kidogo nilichokuwa nacho ambao Mwenyezi Mungu ambacho kanijalia, kwa sababu damu inakuwa ni bless tu, unaona, na mwingine anapata hiyo changamoto ya kuwa na maradhi au kapata changamoto ya ajali, anahitaji damu. Kwa hiyo wananchi wanapaswa kujua kuwa unapokuwa wewe una afya njema, kuna watu wengine wapo hospitalini wana changamoto. Kwa hiyo ukitoa damu inaenda kumsaidia mtu na kurudi katika hali yako nzuri. Ya, mimi ndio hiyo ushauri wangu.
Tunashukuru sana kwa kuja na kutupatia yale ambayo jamii inahitaji kufahamu.
Asante sana.
Asante sana, nashukuru, asante.
Haya, naamini kabisa msikilizaji utakuwa umeelewa kile ambacho kimezungumzwa. Kwa hiyo bado tutaendelea kuwa kwenye Badilika na sisi tuko hapa mpaka 7 kamili za mchana. Naitwa Didas, niko na Nico Smart.